Habari za kutoa vitu vya watu
Sasa watakusikiliza watu.
Shuhudia jinsi tulivyopata yale matofali.
Bwana asifiwe jameni.
Amina.
Sasa sisi tumesimama kama tunavyokuwa tunashuhudia siku zote. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa yale anayoyafanya ya siku zote ya kila siku, kwa sababu Mungu hajatuacha, bado yuko na sisi. Yaani kama hivi huyu mke wangu amekuwa kama hivi, kama vile daraja, unaona, kama vile ni daraja au tunaweza tukasema ile nguzo ya kusimamikia kwenye daraja yetu mke wangu. Kwa hiyo juzi kati hapa tumetoka kupata kiwanja, tumetoka kujenga, si ndio?
Ndio.
Kama hivyo yani. Kwa hiyo sasa basi joze hapa tulikuwa tumesafiri. Tumeenda kule kumuona shemeji mkubwa.
Uongee ama kuongea basi ugomvi wao hapo unaanza.
Sasa mke wangu taratibu.
Haya.
Kama hivi mnaona na mke wangu naye ananiunga mkono kwamba niko sawa. Kwa hiyo tulipofika kule sasa tukakuta shemeji, tukakuta yule shemeji na mke wake kama kidogo hawana amani kwenye ile nyumba, kidogo hawana amani kidogo. Kwa hiyo sasa ikawa vile sisi tulipofika tukasema tumuombe Mungu, tukamuomba Mungu, lakini tukaona kama kidogo amani imetulia kidogo, kama haiko sawa. Kwa hiyo sasa usiku tulipolala tu yani tukasikia mtu analia hii hii, tukasema sasa wewe mtu analia nini sasa, unaona? Kwa hiyo kumbe sasa yule shemeji tukamsikia anakemea wakati tumelala usiku sasa, kwa jina la Yesu. Unaona? Kila tunasikia kitu kinalia po kwa jina la Yesu, po kwa jina la Yesu. Sasa tukashangaa. Sasa hii hali imekuwaje sasa, imekuwaje? Kwenda kuangalia tukasema sasa humo ndani inaonekana kama kuna kitu kinawaangukia, kwa sababu shemeji anasema kwa jina la Yesu, ina maana anapambana na kile kitu, lakini mke wake analia. Unaona? Inawezekana huyu shemeji anasaidiwa na kile kitu anapopigana nacho, akipiga akipiga akisema kikisikika po, anamalizia kwa jina la Yesu, po kwa jina la Yesu, po kwa jina la Yesu. Eh bana, tukapambana na ule mlango sasa, ikabidi tufungue ile nani ile nini kile Kile kitasa kile.
Kitasa.
Kile kitasa sasa tukakishika sasa, mimi nikakivunja. Tulipoingia tukakuta nani yule dada yule umu moto umu umepasuka pasuka. Unaona? Yani dada anatoka damu. Sasa nikauliza shemeji vipi? Nikamuuliza dada akasema hapa nimepigwa na kichwa. Kumbe yeye akipiga kichwa hivi kikisikika po, anamalizia kwa jina la Yesu. Akipiga ngome anamalizia kwa jina la Yesu. Tukakuta yule dada damu imetapakaa mwili mzima. Unaona? Huko analia. Na yule shemeji tukasikia kwa jina la Yesu. Kumbe nimekuta sasa anamalizia kupiga ngome sasa anaimalizia po kwa jina la Yesu. Kumbe alikuwa akipiga ngome anamalizia kwa jina la Yesu. Akipiga kofi anamalizia kwa jina la Yesu. Akimpiga teke anamalizia kwa jina la Yesu. Mimi nikashikwa na hasira za roho. Hasira ya roho ikanishukia. Nikainua mkono langu. Nikasema Bwana nishushie hasira ya roho ikashuka. Nikanyosha mkono, nikapiga ngome moja. Nikasema Bwana nisaidie. Bwana akanisaidia, nikampiga ngome. Nilipompiga ngome akaja akageuka akageuka. Nikampiga nyingine nikamwambia tolea. Ndio shemeji yule kutulia. Ndio nikamwambia mwanamke hapigwi na ngumi. Anayepigwa na ngumi ni mwanaume. Haleluya jamani. Kwa hiyo sasa unamuona huyu mke wangu huyu. Ningekuwa nampiga ngumi kila siku ungeona makovi makovi. So unamuona hana hata kovi.
Lakini unadanganya. Alikutandika shemeji tukatoka nje.
Sasa sikiliza, si ile ilikuwa katika kujitetea baada ya Baada ya kukosa nikamtandika akashuka chini.
Kujitetea umepigwa.
Akaomba msamaha.
Wewe ongopa tu.
Sasa tulia. Ndio baadaye sasa hata mke wangu hapa ananiunga mkono kwamba ile ngome ilikuwa ya nguvu kweli. Kwa sababu hasira ya roho ilikuwa ni kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo sasa ikabidi sasa mimi nitoke na yeye na yule dada tukatoka sebuleni. Nikamwambia unaona mke wangu anapendeza kama hivi. Pamoja na kwamba hata alikuwa hawezi kupika ugali na matembele.
He. Ninaondoka sasa hivi.
Basi tulia kwanza mke wangu, si ninakumwagia sifa zako.
Umeanza, sitaki.
Mke wangu nakumwagia sifa zako.
Sitaki, sitaki.
Kwa hiyo basi haya sasa basi naacha. Kwa hiyo sasa mke wangu alikuwa ameninyima. Sasa nikawa nime jaribu kumshusha nani, nikamupa hela, unaona. Kwa hiyo sasa mke wangu unaona anapendezaga, yani akitokea hivi anapendeza. Nikamwambia sasa ukisikia kupigwa mwanamke anapigwa kwa kupendeza, unaona. Unamnunulia gauni, unamnunulia sketi, unaona. Unaweza ukamnunulia kilemba kama mke wangu, unaona. Nikamueleza pale, nikamwambia hakuna kuomba kwa jina la Yesu na ngumi. Ukiomba kwa jina la Yesu na ngumi ukimpiga moto hivi, yani wewe umetengwa. Unaona. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, tutaenda kulipeleka kwa mchungaji ili utengwe. Akasema hapana, niongoze sala ya toba. Tukamuongoza sala ya toba, akakubali. Tulipomaliza pale tukasuluhisha. Mpaka sasa hivi wanaishi kwa amani. Yaani wanaishi vizuri kwa kweli. Yaani kazi ya Mungu ilikuwa kazi nzuri sana. Lakini baada ya kutoka pale tulipomaliza ule ugomvi, tulipofika nyumbani tukapigiwa simu na mtu. Unaona, kuna mtu mmoja nilikuwa namdai milioni 10. Bwana njoo uchukue milioni 10 zako. Na mimi nikaenda bwana, nikapewa milioni 10 pamoja na nauli. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumejenga saa hizi nyumba yetu imebaki tu, tumebaki tu madirisha mawili. Tukimaliza madirisha mawili sasa tunaenda kuishi kwenye nyumba yetu, si ndio mke wangu?
Amina.
Kwa kweli Mungu alikuwa ni mzuri sana. Unajua kutembelea watu wakati mwingine ni kuzuri. Wakati mwingine unaweza ukatembelea mtu ukakuta nyumba ile kuna tatizo. Ukimaliza lile tatizo Mungu anakubariki.
Amina.
Unaona sasa. Kwa kweli ule ugomvi ulikuwa wa faida, unaona? Ulikuwa wa faida sana. Kwa hiyo tunashukuru, lakini sasa hata kama ni wewe ukipandwa hasira, ukiona hasira ya roho imekushukia, usimpige mke wako na ngumi. Hata hivyo hapa sasa hivi sio jana tu mke wangu alikuwa ananinunia, alikuwa anani unikanyage taratibu basi na wewe.
Unaanza. Na basi mimi naondoka.
Ukisikia roho ya hasira ya roho imekushukia, nenda basi kwa nani? Nenda basi wewe kaombe Mungu. Ukiomba Mungu, Mungu anakupa maarifa, unamnunulia kitenge, unamnunulia gauni, unamnunulia na vitu vingine vingine, hata sahani, hata kijiko tu unaweza ukamnunulia cha kupikia maharage, kile kijiko cha mti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nirudishe nani kwa kiongozi.